Ni usiku wa Frida Amani, ni green and white na yuko na crew ya watu ambao wamekuja kumsupport usiku wa leo. Before hatujamsikiliza Frida, nataka nisikie comment za watu wote ambao wamekuja kumsupport. Yuko Millard Ayo. Bro, mambo ni aje?
Frida bingwa.
Frida, umeionaje show yake?
Bingwa. Amazing, amazing. Na sisemi kwa sababu ni mshikaji wangu. Bana, ile kwanza sound yenyewe ni noma, alafu bendi ndio moto wa kuotea mbali, alafu Frida amerelax yani unyama anakaa mle mle yani. Nimeenjoy sana leo.
Umependa nini zaidi?
Nimependa kwa sababu show ni live. Yeah, na kitu ambacho nimekuwa nikikimiss kwenye show nyingi za live ni kwa sababu hauoni kama uko connected. Labda kwa sababu ya upigaji, vyombo and everything. Lakini kwa Frida, to be honest, 100%. Yaani ingekuwa ni nyota nampa 5 star kabisa.
Frida, umepewa nyota 5.
Asante sana, mnyama huyu hana baya.
Ben POL kwako.
Ah, brother, Frida is international. Sasa hivi Frida jukwaa lolote. Mimi nilikuwa naangalia show lakini nilikuwa nazunguka. Naangalia unajua hapa ndani kulikuwa kuna watu tofauti tofauti. Wazungu, Wafaransa, wa Marekani, wa Asia, mimi nilikuwa nazunguka naangalia watu wanavyo vibe. Kwa sababu mimi ni familia unajua. So na enjoy lakini naangalia na mazingira, naangalia surrounding. Yaani naona watu kabisa wako yani wako wana enjoy. Wabongo, wageni, wa katikati, wa mixture. Amazing.
Sawa.
Frida sasa hivi anaweza kuperform kwenye audience yoyote na watu waka vibe. I'm very proud. I'm very very proud. She's my sister. Najivunia, naenda kulala usingizi mzuri kwamba dadangu hayuko viwango vya juu sana. Mimi mwenyewe nawaza hapa nifanyeje? Kwa sababu nawaza nifanyeje kwa sababu sitaki mimi kuwa ndo naiangusha familia.
Amekuongelea pale kwenye stage akasema hata wimbo wa Dude kama sijakosea amerekodi kwako. Kwani Ben POL na studio?
Namshukuru Mungu nilinunua studio. Nilinunua studio nikatafuta Damian pia anarekodi kwangu project yake mpya. Namshukuru Mungu kweli, namshukuru Mungu. Nilisafiri wakati fulani nilienda Miami nikanunua vifaa vya studio the best. Yeah. Yeah, nikanunua
Inabidi umalizie Miami, Florida.
Miami, Florida, America. Yeah,
Sasa tuseme kwako uwaga unafanyaga session ama ni production kabisa unalipisha watu?
hapana, silipishi mtu. Silipishi. It's a home studio. Me and my family, me and my people, na mtu yote mwenye uwezo. Yeah, kwa hiyo siwezi kupiga beat, bahati mbaya na naombeni radhi, siwezi kupiga beat. Lakini facility ya studio, the best microphone, speaker the best, sound card the best, everything the best. Ile soundproof imetengenezwa na mtu pro aliyetengeneza Wanene studio ndo aliotengeneza soundproof ya nyumbani kwangu kwenye studio ya nyumbani.
So msanii anakuja na producer wake.
Aje na producer yake, samahani kwa sababu siwezi kupiga beat. Yeah, siwezi kumrekodi mtu, lakini facility ya studio iko hapo.
Sawa sana. Hiyo nafikiri tutapata nafasi ya kuiongelea vizuri. Nisikie kwako Meena, ni rafiki yako, ndugu yako. Toa comment ya uhalisia ulichokiona.
Yani uhalisia ni ukuaji, na hiyo situmii undugu wala situmii nini. Anakuwa kwa spidi kubwa sana. Mimi leo sijaona performance ya kibongobongo, mimi nimeona international performance. I saw something worth kuwa kwenye Grammys. I saw something worth kuwa kwenye festival kubwa zaidi ya hapa. Yeah, that's what I saw. And kuanzia leo, huu ni msemo wangu na nasimamia. Frida Amani is the best rapper in Tanzania. Sishikiki.
Best female rapper.
Kama no.
Oh, rapper.
Best rapper. Kama mnataka tubishane, mi sina muda na usingizi.
Overall, yeah, 100%.
Kama mnataka kubishana sina muda.
The proof
Sawa, kwako
Lakini kwa sababu na nimepima vitu vingi, sio tu uwezo wa kuchana kwenye ngoma na nini, but hiyo ability ya live ambayo nimeiona. So I'll say, labda niongeze hapo of this generation, kwa sababu najua kina Fidi wamefanya vizuri sana kwenye ma live na nini, and of course the legends, big respect to every legend in the country, but right now this generation, this is the best rapper.
na kizushi. Wewe ni ndugu yako amesema pale yuko single na anapenda hela, umshauri aolewe, umri unaenda.
Hiyo anazinguaga, by the way. Anazinguaga, huko serious.
Wewe Kumbe yuko na mtu.
Mimi najua ananikopeshaga sana. Sasa sijui anatoa wapi hiyo hela. Ile milioni ulitoa wapi? Usikute na bwana sasa hivi anampa, mimi sijui. Ile milioni ulilolea wiki iliyopita ulitoa wapi?
Wewe hamna milioni, mimi sitafanya kazi. Nalipwa.
Anatania bana.
Haina noma. Damian Soul.
Yes sir.
Wewe ni mkali wa hizi live, unafanya sana. Frida amekuonesha nini leo?
Yo, I'm speechless. Nilikuja hapa ku criticize, nikikutana na mwanangu. Tulia kwanza. Tulia. Umepewa mic.
Criticize Frida utakufa.
Nilikuja na sasa nilikuja kwa ajili ya na mimi mwenyewe najicriticize ili niwe bora. Nikasema leo natafuta chongo kama kawaida yetu wa Bongo. Lakini yo, she surprised me. Look at her. Kwa sababu kanipa a unique sound. Wengi wetu tunakuja kwenye live tuna nyimbo zetu zile zinapigwa pigwa kimiayusho. But look at the arrangement, the sense ya kuchagua wanamuziki, wale wanamuziki pale wote as a professional, hakuna junior pale, wote ni masenior. Kwa hiyo hiyo kwanza ya yeye na management yake kujua the best sound, hiyo kwanza big up ya kwanza. Ya pili, the stage setup ya pili, kwa sababu hapa tunakujaga mi nakujaga hapa nakutaga stage iko chini wapi. Look at her. So the unique sound, the unique look, the combination ya yeye kucommunicate ya yeye na hadhira yake, it was extra, kwa sababu mtu yote anaweza kuperform live akakosea akapatia wherever, lakini the communication kati ya, kwa sababu yuko katikati, nyuma ana band, mbele ana audience, kitu alichokuwa anakifanya, how she was free anaji, like I was going crazy. And hiyo ndo entertainment inatakiwa kuwa katika live, sio tu kuimba. So mimi I'm so proud, amenishangaza na mimi ni mshikaji wake, lakini niseme we have a bright future na this is the way to go kwa kila msanii.
Dayna Nyange. Amekumention pale, wewe ni moja ya talent kali. Umeona kitu alichofanya leo, comment yako?
Asante. Kiukweli nimeona na kwangu mimi ni kwa mara ya kwanza nimemwona Frida akifanya live. So kwanza ameni surprise. Huwa naona anafanya sehemu nyingine lakini sijawahi kuona kwenye show yake hivi kuona anafanya live. Na mziki wa live unajua sio mziki mwepesi. Mziki wa live unahitaji concentration, mziki wa live unahitaji hard working, unahitaji mazoezi kwa ajili ya pumzi na vitu vingine. Kwa hiyo kitu ninachoweza sema kwangu mimi, kwanza umenishangaza. Japo ndo nilikuwa nasema hapa, mziki wa live ni mziki ambao unahitaji kitu ambacho tumekiona hapo, unaweza tukaenjoy, sisi tunaona tuna sweat, tunacheza, tuna enjoy, lakini imagine alichokuwa anakiandaa mpaka kutuletea hapa sio kitu kidogo. Kuna concentration, kuna hard working, kuna kuitafuta energy kama ni kukimbia, kufanya, yani sio tena sio kitu kidogo kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi imenipa namna fulani. Mimi pia ni mmoja katika watu ambao nimefanya mziki wa live mara chache chache sana. Kwa hiyo kwa kitu alichokifanya nimetamani kufanya more.
Unamwomba collab?
Nimetamani kufanya more, nasema nimetamani pia kujifua zaidi kwenye mziki wa live kwa sababu wasanii wengi wanafanya live lakini wachache wanafanya vizuri. Na Frida ni moja katika watu ambao wasanii wanaofanya vizuri. Frida hatupishani sana japo najua ni nikimuita mdogo wangu ataniblock kesho. Sawa mdogo wangu. Mziki wetu ni mziki fulani hivi ambao hauna eka eka. Hatuhitaji uhitaji vitu vya ziada ili watu wakusikie. Unahitaji nguvu yako, unahitaji energy yako na unahitaji kazi. Kwa hiyo ukimwona mtu wa namna hiyo anafanya vizuri, jua kabisa anatumia nguvu kubwa sana zaidi ya ambacho tunakiona hapa. Ni kitu ambacho watu unaweza kuona tu anakuambia safi, lakini I don't know, yani I feel kama ni yani I don't know alichokifanya, natamani yani kama yani nikifunue kwamba jamani ni kizuri, lakini wanasemaga vizuri vimefanyaje? Vimeundwa. Kwa hiyo naamini kabisa, kwanza hongera kwa hiyo nguvu na hiyo energy uliyoweka. Nilimnong'oneza nini? Nilimnong'oneza mimi na mida fulani nikamwambia, Frida kajipata kwenye live band wakati tunaendelea kuenjoy na dude pale, kwa sababu nilikuwa sijawahi.
Diana, wewe una jukumu moja. Una jukumu moja tu. Wewe una ngoma ya Davido. Manake tayari una connections za kuwafikia rappers wa Nigeria. Sasa wale rappers wa Nigeria inabidi uwakutanishe na Frida Amani.
Unajua hizo opportunities zipo kweli, na ikitokea opportunity kama hiyo inapatikana, Frida ni familia yangu na ni mtu ambaye anafanya vizuri. Mi binafsi nampenda, siwezi kuacha kumpa, lakini siwezi mimi nikakaa hapa sasa hivi nidanganye Frida, unajua sasa yule Pantoranking yule nakutia mle.
MX, comment yako, ulipata nafasi, umepanda kwenye stage, ume freestyle poa, watu wamependa, wamefurahi. Umeona nini kwa Frida?
Nimeenjoy kupewa mic na Frida Amani. Frida Amani actually huyu bwana, huyu alikuwa presenter EATV wakati mimi nafanya dakika 10 za maangamizi 2018, ilikuwa 2018 17.
18 inawezekana.
Ulimkuta Mex mwembamba.
Kidogo.
Kadogodogo.
Hajapata hii fursa alionayo.
Kamekuja kuchana nako. Frida yuko pembeni pale. Kwa hiyo mimi I never thought to myself kwamba Frida atakuja kuwa rapper, yani atawanyoosha. I'm so proud of you, my sister, I'm so proud of you. Endelea kuwanyoosha kwa sababu gani? Marapa wachache sana wa kike wa rappers ambao wanafanya mziki live. Na huyu ameshai master hii kitu cha kufanya kuperform live. Kwa hiyo mimi all I'm telling you is all the best. Najua una Sauti za Busara inafuata. Hii ni kama mazoezi tu ya kufika huko. Na mimi nitakuwepo pale, nitakusupport sana. Mex Cortez nitakuwepo pale. Kwa endelea kuwanyoosha. You are my favorite female rapper in Tanzania.
Kolabo vipi?
Ah, collab huyu dakika 2 tu. Ngoja kwanza amalize malize na majukumu yake ya kuperform kwanza. Tuko naye pamoja.
Thank you, man. Sana. Bless you, man.
That's good.
Frida Amani, my G.
Maji mnyama, thank you.
Umeua mwanangu. Mimi nimependa nini ujue? Dressing code kali sana. Nani amehusika?
Hii dressing code huyu Shaka huyu. Huyu anaitwa Shaka the stylist, mnyama kabisa. Hana baya. Yeah.
Hongera, umefanya kitu kizuri, kila mtu kapenda nikiwemo mimi. Usiku wa leo kwa mtu asiyefahamu ulikuwa ni usiku wa nini kiujumla? Maana tunaona white and green.
Yeah. Usiku wa leo ni Performance for Nature. Tuna represent, unajua watu wengi sana wana support mazingira. Mazingira ni maisha yetu, it's our life. Lakini hawa watu wako ni corporate sana, wako ndani. Nikatamani kuwa celebrate kile kitu wanachokifanya. Wale wote wanao champion mazingira, nikaleta Performance for Nature na ndo imekuwepo leo hivyo. It was very nice na I'm glad crowd umeiona, watu waliokuja hapo wamenipa nguvu sana.
Ni kitu endelevu.
Ni kitu endelevu, Performance for Nature itaendelea na ina plan kubwa sana. It's not just Tanzania, na plan hadi Afrika. Kwa hiyo natamani support izidi kuwepo, ila Performance for Nature is the future, man.
Inaonekana umefanya sana mazoezi na ulialika watu wengi. Kuna mtu ambaye umemuita na hujamuona labda?
Wengi niliowaita wamekuja na ambao hawajaja pia najua wamebanwa tu kidogo, lakini I'm glad, nimefurahi kuona mashabiki waliokuwepo pale kutokea nchi mbalimbali. I am glad Alliance wamenipa hii platform. Mara chache sana hip hop inapata platform kama hizi. So ukimwona msanii wa hip hop anapata hii love, sio kitu poa.
Tutaendelea makamuzi ya live mwanzo mwisho, hata tukikuita kwenye show ni live ama it depend.
Mi naenda hapo kesho kutwa kwenye tuzo za utalii Jumaa hii, ni live tu.
Kutoka hapo Sauti za Busara.
Live tu. Mpaka kwenye mafestival ya nje huko, kwa sababu wenzetu angalia show zao, hawafanyi playback. Hamna wasanii wenzetu hawafanyi playback. So kama nataka, sitaki kushindana tu Tanzania, natamani kupata nafasi hadi nje ili nipate hizo platform, nabidi nifanye nini? Live music. Yeah.
All the best mwanangu.
Thank you tajiri yangu, asante sana. Bless.